Mpya, ndani ya msimu mpya.
Amen. Yes.
Mimi sijui unakopita umeumia kiasi gani.
Ndiyo.
Mimi sijui kwenye msimu ulionao kuna shida gani imekukumba.
Ndiyo. Yes.
Bado nakwambia hauhitaji kuwekeza akili kwenye ile tatizo, unahitaji kuwekeza akili kwenye kuipata nguvu mpya itakayokuja kuleta solution ya tatizo inayokutesa.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Amen. Amen. Ndiyo, ndiyo.
Kila mtu unayemwona kuna mahali ametoka mpaka akufikia hapo, ni matokeo ya watu fulani.
Ndiyo. Yes. Yes. Ndiyo, ndiyo.
Hakuanza tu,
Yes.
kuna safari alipitia yenye misukosuko, yenye milima, yenye mabonde,
Ndiyo, ndiyo. Yes. Ndiyo. Ndiyo.
kwa sababu Biblia inaeleza wazi, nadhani kwenye ile kitabu cha Mithali ni sura 18, Biblia inasema hivi:
Ndiyo. Ndiyo.
kabla ya maovu au jambo fulani kutokea lililo baya, anasema moyo wa mwanadamu hujivuna, maanake utangulia kiburi, tangulia kiburi kabla ya kila jambo linalokuandamia.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Yes. Ndiyo.
Anasema ilianza kiburi kwanza, ndio maana hayo yakakufuata.
Yes. Mithali sura 18 na mstari wa 12. Kabla ya uharibifu
Kabla ya mabaya kutokea,
moyo wa mwanadamu hujivuna,
moyo wa mwanadamu hujivuna,
na kabla ya heshima
na kabla ya heshima
hutangulia unyenyekevu.
nyenyekea.
Yes.
Hata kama wanakudharau leo, sikia, unaitafuta heshima yako kuheshimika.
Ndiyo.
Wewe jifunze kutafuta tuzo ya unyenyekevu.
Ndiyo.
Hata huna haja ya kuambia watu ni heshimu, huna haja ya kuambia watu ni thamini.
Ndiyo. Ndiyo.
Wewe una haja ya kutafuta unyenyekevu.
Yes.
Kadri utakavyozama kwenye unyenyekevu, ndipo heshima yako itakapotukuka.
Ndiyo. Yes. Yes.
Biblia inasema Yesu alipoitafuta heshima, anasema alijishusha sana, akaona ule utukufu kama sio kitu cha kushikamana nacho.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes. Yes.
Anasema akajiweka kwenye lengo ya chini, akawa namna ya mwanadamu, akanyenyekea hata mauti ya msalaba.
Ndiyo. Yes. Yes. Ndiyo. Yes.
Nini alikuwa anakitafuta? Kuna mateso, nyenyekea.
Ndiyo.
Wengine walimlima kwezi, wengine walimtemea mate, wengine wakamlipa, wakamnasa makofi, alafu akamwambia tabiri, nani aliyekupiga?
Ndiyo. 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 Yes.
Lakini Yesu hakufumbua kinywa chake, kama kondoo aendaye machinjoni.
Ndiyo.
Alielewa nguvu ya kunyenyekea kwake itamletea kitu gani baadaye.
Yes. Yes.
Watu tulipokosa unyenyekevu,
Ndiyo.
dharau zinaongezeka kwenye maisha yetu.
Yes.
Hauna haja ya kutafuta heshima, una haja ya kutafuta unyenyekevu
Amen.
ulete heshima kwako.
Yes.
Ndio maana unapohitaji nguvu ya msimu mpya, ni Masihi wa kwanza.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio mwezi unaona kila inapoinuka vita, Daudi anamuuliza Bwana, Bwana tendeje hapa?
Ndiyo.
Alishuka akanyenyekea, nifundishe njia ya kuiendea, nitapataje kushinda vita hii?
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Why? Alijua namna kunyenyekea kwa Bwana, kwamba kupitia unyenyekevu
Yes. Ndiyo.
kila kitu nitakipata.
Yes.
Hakuna jitu lilikuwa lizizi kama Daudi, lakini Daudi alipojifunza unyenyekevu mbele za Bwana, alipojifunza kunyenyekevu mbele za Bwana, akajifunza kuwa mnyenyekevu na mtii
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
na mwepesi wa kukosolewa, aliyekubali kukosolewa, aliyekubali kuomba msamaha.
Ndiyo.
Daudi.
Ilibidi Mungu mpaka afanye agano la ufalme la milele kwa agano la chumvi.
Yes.
Akasema ninaweka chumvi hii iwe ni ishara ya agano la milele. Ndio maana hata leo watu wengi leo mnakula hata chumvi, bora mradi mnakula, hamuelewi hata chumvi maana yake ni nini, inasababisha kitu gani, inaleta nguvu gani. Ulimwengu wa leo umetake over kwenye fikra za watu.
Ndiyo. Yes.
Kila watu wako kwenye hoja, wako kwenye mahojiano ya vitu vya kijinga sana, hawatafuti ile kusudi la Mungu,
Ndiyo.
wanatafuta kile kinaitwa matakwa ya watu.
Yes.
Ndio maana wako kwenye mahojiano.
Ndiyo.
Kwa nini natumia mafuta? Kwa nini natumia maji? Kwa nini natumia hiki? Lakini hapa yule anayehoji hafunui neno la kweli kwamba jamaa, uthibitifu uko namna hii.
Ndiyo.
Sikiliza mwana wa Mungu, Biblia inajiweka wazi na Mungu anajipambanua.
Ndiyo. Ndiyo.
Mungu anasema ikiwa utapita kwenye mateso, utapita kwenye dhiki, anasema utateseka, utapitia dhiki, lakini mimi nitakutengeneza, nitakuthibitisha na kukutia nguvu.
Ndiyo. Ndiyo.
Uko kwenye msimu upi? Ni rahisi wanadamu wengi kujitetea.
Ndiyo, ndiyo.
Nasema ilishe roho yako. Nina msemo wa siku zote kwamba unahitaji kumwelewa Mungu zaidi.
Ndiyo.
Usitake akili zako za darasani zipambanue neno la Mungu kwa upana.
Ndiyo. Yes.
Elimu ya Mungu sio elimu ya darasani ulikosomea.
Yes.
Iruhusu roho yako ishibe.
Ndiyo.
Ikishiba roho ina tabia ya kucheua, na ikicheua akili za kimwili zinakuwa na matunda.
Yes. Ndiyo. Yes.
Kuna vitu naona vinatokea. Sasa twende pamoja, wana wa Mungu. Nasema kila jambo katika maisha tunayo yaishi hapa duniani linapotokea kwa mtu yeyote yule, kila jambo katika maisha tunayoishi hapa duniani linapotokea kwa mtu yeyote yule, liwe ni jambo jema au baya, tambua kwamba lina makusudi maalum.
Ndiyo.
Maanake tambua kusudi maalum lililobebwa na jambo hilo na tukio hilo lililotukia kwenye mazingira ya kwako, au jambo hilo lililotokea kwenye mazingira ya kwako. Kuna kusudi lililobebwa na jambo hilo. Hakuna jambo linalotokea tu maana limetokea lisio na maana. Kila jambo lina maana yake na limebeba kusudi lake. Ndio maana kila jambo linakuja kwenye msimu tofauti tofauti. Kuna matukio ulipokuwa mtoto mdogo ulikumbana nayo,
Ndiyo.
lakini kuna matukio ulipokuwa mtoto mdogo hujawahi hata kuyaona wala kuyasikia.
Yes.
Lakini ulipofika lengi fulani, kuna matukio yaliyotokea kwa utotoni huji kuona tena yakitokea ukiwa mtu mzima,
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
kwa sababu yalikuja wakati uko mdogo yalikuwa ni saizi yako,
Yes.
na yanakuja kwenye wakati uliopo, kwa sababu kwenye wakati uliopo yanayotokea wewe ni saizi ya hayo matukio, na matukio hayo ni saizi kwako,
Yes. Yes. Yes.
ni saizi kwako. Usisahau hilo. Katika jambo lolote linalotokea kwenye maisha yako, liwe baya au jema, nimesema ndani yake kuna kusudi lililobebwa na mambo hayo.
Yes.
Uzuri wa Mungu, yeye hashughulikagi na mabaya. Hapa kuna watu tutagombana nao. Uzuri wa Mungu, yeye anashughulika na lile kusudi lililoko ndani ya hilo jambo unalohangaika nalo, na Mungu akija kutazama hilo, na yeye anatamani atazame lile kusudi.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Yes. Ndiyo.
Akigeuka upande wako akutazame wewe namna unavyolitimiza kusudi, sio tatizo.
Ndiyo, ndiyo. Yes.
Kwa hiyo utagundua Mungu hataki akili ya kwangu ihangaike na tatizo. Mungu anataka akili ya kwangu ihangaike na kusudi lililobebwa na lile tatizo.
Ndiyo.
Sijui kama kuna mtu atanielewa. Narudia tena.
Ndiyo.
Kuna tatizo linapotokea kwenye maisha yako, Mungu hashughuliki na tatizo lako. Mungu anashughulika na kusudi lililobeba na lile tatizo. Na kama anaona yeye kusudi lililobebwa na lile tatizo, anahitaji na huyu mwana wake, huyu mtoto wake, naye asilione tatizo, alione kusudi lililobebwa na tatizo.
Yes.
Kwa nini alione kusudi lililobebwa na tatizo? Kwa sababu akiliona kusudi badala ya matatizo, akiliona kusudi lililobebwa na tatizo, atakuwa na maamuzi sahihi.
Ndiyo. Yes. Yes.
Ndio maana Yesu alipotembelea na shetani, Yesu sio ishu kuwa na njaa. Tatizo la njaa lipo. Tatizo ni kukiona kile kilichobebwa na njaa.
Yes.
Kwa sababu ndani ya njaa ya Yesu kulikuwa na kusudi la shetani. Ndio maana Yesu hakuitazama njaa, alitazama kusudi ili awe na maamuzi sahihi.
Ndiyo. Yes.
Na alipoliona kusudi, ndipo naona anatoa majibu, asema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu. Kumbuka na njaa, akili yake haihangaishi na njaa, inahangaishwa na kusudi.
Yes. Ndiyo.
Kusudi iliyoko ndani ya tatizo ni kusudi gani na nani amelileta?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nisije nikatimiza mapenzi ya giza nikaacha mapenzi ya Mungu.
Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Ngoja nijaribu hapo nikasirishe mtu kwa namna hiyo upate kunielewa.
Yes.
Kuna watu wanaita askari eh?
Ndiyo. Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Ukiona umepewa kitengo cha kuwa wewe askari mpelelezi, sema ehe, sema ehe.
Mm. Yeah. Ehe.
Kwa mambo mawili. Mambo mangapi?
Mawili.
Ndio maana kitengo hiki hawapewi walokole,
Mm.
kwa sababu ukipewa kama askari mpelelezi, jambo la kwanza lazima uwe kahaba.
Ndiyo.
Mtanikasirikia. Jambo la pili lazima uwe mlevi, na ndio maana maaskari wote ambao wanaitwa wapelelezi, fuatilia network ya fahamu zao, fuatilia aina ya mikao yao, fuatilia aina ya mitembeo yao, utakutana na malevi, makahaba, kwa sababu hawezi kukutuma wewe uliyesema nimeokoka.
Ndiyo.
Fuatilia jambazi mahali fulani, na yule jambazi tunahitaji, yule jambazi anapendelea kitu gani? Anapendelea sana wanawake. Tunataka tuchunguze anatumia mfumo gani kufanya moja mbili tatu. Kama hawatatumia kahaba, wamefeli. Kwa lazima watume askari ambaye atakubali kutongozeka, na wakati mwingine anaweza akakubali hata kuishi na wewe,
Mm.
twende hata msimu fulani, na wewe umesema nimeopoa, kumbe umeopolewa.
Ndiyo. Kweli.
Yeye amekuja kwa kutimiza kusudi maalum,
Yes, yes.
akikaa kamilisha upelelezi wake,
Ndiyo.
ndoa imefia,
Kabisa.
anaondoka.
Yes.
Kisha anaanza, jamani, tuko mahali fulani, tutakutana mahali fulani, tuna kasherehe kidogo pale, tunaenda kunywa na nini na nini. Vipi sasa? Kuna marafiki wamesema twende tukapate moja mbili tatu. Twende zetu. Na unajua huyu ni mtu wa karibu na
Mimi.
mnaanza moja mbili tatu, glasi tu juice hapo, kwambia uko chini ya ulinzi. Mimi mimi. Alafu anapokuambia uko chini ya ulinzi, usishangae hata yule uliye naye
Ndiyo.
naye ananyanyua mikono.
Eh.
Sio kama unanielewa?
Amen, amen.
Kwa nini ananyanyua mikono ishara ya kusurrender?
Mm.
Utafikiri wahalifu wote.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa nini asiponyanyua mikono atakusitukia jambazi kwamba na wewe uko kwenye kundi la wale wasema chini ya ulinzi, atakudaka mapema wewe, akikuteka wewe watakosa namna ya kukukamata wakurudishe kwenye.
Ndiyo. Yes.
Wanaibidi na yeye asurrender. Akishaona kuna distance, uhuru anao, ndipo nakuta na yeye kama ana bastola atakwambia uko chini ya ulinzi. Sasa nakuwaje sema nimekupeleleza moja mbili, yani tulikuwa tunaishi tuna enjoy la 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 la, unapika yeye, nilikuwa napika, kwani sasa ningekuacha ufe na njaa? Kuna kusudi nilikuwa natimiza. Akimaliza kusudi anaenda za kwake.
Ndiyo, ndiyo. Yes.
Ndio maana kuna watu leo mnakunywa gongo nao,
Ndiyo. Mm.
kana kunywa gongo kakirudi hapo nako kada basi, unajua rafiki yangu, ila siku moja tutahitimu pamoja, wala tusijali.
Ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo. Mm.
Mwenzio amekuja kufuatilia marafiki zako ni nani, mfumo wa maisha yako ni upi, na mwingine na eti kulewa apate unachokiongea.
Yes. Yes. Ndiyo. Yes. Yes.
Akikamilisha jambo lake, sasa jamani, mimi kazi yangu nimemaliza, moja mbili tatu, lele muende mahali fulani. Kama sio mlevi sema ehe, kama sio kahaba sema ehe, lazima awe tumwa.
Eh. Eh.
Ndipo utakuta wengine wanafagia baa, yule anafanya usafi basi, amevaa nguo za kibamedi sasa nini nani anafagia, wewe usimuuza baa, kumbe uko na usalama wa taifa bila kujijua.
Yes. Amen.
Sasa Mungu hahangaiki na matukio, anahangaika na kusudi lililobebwa na tukio.
Ndiyo, ndiyo. Yes, yes.
Nini anataka? Watoto wote, jambo lolote litatokea, Wahangaike na lile kusudi ndani ya matukio wanayokubana nayo.
Ndiyo. Yes.
Nisikilize. Nilianza kitabu cha Kutoka nikisema Mungu wakati anawatoa Israeli kwenye mwezi wa kwanza ili watu hao wawe na nguvu ya tofauti,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
aliwaambia neno moja: usiku huu ni usiku wa kuangaliwa sana.
Sawa. Yes.
Yaani kuweni makini na usiku huu.
Yes.
Anawatoa kwenye majira ya usiku kuelekea mapambazuko.
Ndiyo.
Na ndio maana Mungu, kuna msemo watu wengi wanaimba kwenye Biblia, anasema Mungu heri mwanzo wa neno kuliko mwisho wake.
Yes. Ndiyo, ndiyo.
Ndio anaposema heri mwanzo wa neno kuliko mwisho wake.
Ndiyo. Hapana. Mwisho wa neno kuliko mwanzo wake.
Kwa nini tuzungumze heri mwisho wa neno? Kwa nini heri mwisho wa neno? Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake.
Mm.
Kwenye mwanzo kuna nini? Kwa nini hakuna heri? Kwa nini kwenye mwanzo baraka ziliondolewa alafu baraka ziwe mwishoni? Heri mwisho wa neno, manake kuna baraka mwishoni.
Ndiyo, ndiyo.
Pale ambapo wewe unapita pagumu, unaendelea kupita pagumu, kama utabeba roho ya unyenyekevu, kama utabeba roho ya uvumilivu, unapoelekea unaenda kwenye mapambazuko yako, mahali palipo na baraka.
Ndiyo. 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 Amen. Amen.
Lakini kama utakwama, utaondoa unyenyekevu, utaondoa uvumilivu, ukabaki kwenye mwanzo, ujue umebaki kwenye laana.
Ndiyo. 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 Yes.
Ndio sasa heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake.
Ndiyo.
Baraka ziko mwishoni,
Yes.
baada ya mateso kidogo, baada ya maumivu kidogo.
Yes. Ndiyo.
Sikia, ndio maana iko hivi, uwezo wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani palikuwa ni jirani sana,
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ndiyo. Yes. Yes.
lakini Mungu kwa sababu baraka lazima zilipiwe gharama, ilibidi waingize kwenye mchakato wa kulipa gharama, wazipokee baraka zake
Mm. Yes. Ndiyo. Yes.
ambazo zitafanya zifungue akili, waishi kwa usawa, kwa maana vitu vya bure vinaua.
Ndiyo. Yes. Kweli.
Angewapa vya bure bure, wasingeelewa maana ya kumtumikia Mungu.
Yes.
Ilibidi wapite jangwani, lakini kuna ole.
Ndiyo. Yes.
Angalieni sana usiku huu.
Ndiyo.
Nisome kitabu Kutoka 12, ndiyo 12 na mstari wa 40.
Kutoka sura 12 na mstari 40. Basi ndiyo. Basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430.
430.
Ilikuwa mwisho wa miaka hiyo
Ulipofika mwisho wa miaka hiyo 430,
430, ilikuwa siku ile ile
ilikuwa siku ile ile.
ya kwamba siku ile ile, siku ile ile,
Sema siku ile ile. Sema tena siku ile ile. Maana yake ilikuwa ni kama tarehe moja
ya kwamba majeshi yote ya Bwana
ya kwamba majeshi yote ya Mungu yalitoka yakaenea kwenye nchi ya Misri.
yalitoka nchi ya Misri. Ni usiku wa kuangaliwa sana,
Alafu akawaambia nilipotoka majeshi haya, anasema ulikuwa ni usiku wa kuangalia sana mbele za Bwana.
ndiyo, sana mbele za Bwana, kwa sababu ya kuwatoa katika nchi ya Misri
Ni usiku wa kuangalia.
sana
Alafu anasema kwa sababu ya kuwatoa,
ya katika nchi ya Misri.
maanake kuna kusudi nalo lihitaji mliangalie sana katika usiku huu wa kutolewa kwenu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Oh my God.
yes.
Sio kama kuna mtu ananielewa hapa.
Amen.
Katika kutoka kwenu kuna sababu ninayonifanya niseme ni usiku wa kuangalia sana.
Ndiyo, yes, ndiyo sana.
Huu ndio usiku wa Bwana
Huu ndio usiku wa Bwana. Unaelewa kitu tunachozungumza?
ambao wapasa kuangaliwa sana
Alafu tena narudia, ambao wapasa kuangalia sana.
na wana wa Israeli wote katika vizazi vyao.
Ndani ya Misri kuna makusudi mawili.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kuna kusudi la Mungu na kuna kusudi la Wamisri au kusudi la mafarao.
Yes.
Lakini anasema usiku ndio wa kuangalia sana.
Ndiyo. Sana.
Alafu anasema kuangalia mbele za Bwana.
Yes. Mstari wa 43.
Ndio.
Bwana akawaambia Musa na Haruni, amri ya Pasaka ni hii,
Akawaambia Musa na Haruni, amri hii ya sadaka ni hii.
mtu mgeni asimle,
Mtu mgeni ambaye hayuko kwenye ile agano asije akala.
lakini mtumishi wa mtu awaye yote
Lakini mtu yeyote aliyoko upande wetu aliyenunuliwa kwa fedha, ndio
aliyenunuliwa kwa fedha, ukiisha kumtahiri, ndipo hapo atamla Pasaka.
atamula Pasaka.
Akae kwenu hali ya ugeni, na mtumishi aliyeajiriwa wasile Pasaka.
Akae kwenu hali ya ugeni, mtumishi aliyeajiriwa asimule Pasaka.
Na aliwe ndani ya nyumba moja, usiichukue nje ya nyumba ya nyama yake yoyote, wala msimvunje mfupa wake uwao wote.
Ndio.
Na wafanye jambo hili mkutano wa Israeli wote. Na mgeni wasimvunje mfupa wake,
Wasivunje nini? Rudia tena, wasivunje nini?
mfupa wake uwao wote, mfupa wake uwao wote.
Wasivunje nini? Aha. Nikupe kingine.
Ndiyo.
Ngoja nikusaidie. Kwa nini wasivunje mfupa wa aina yoyote? Kwa nini atumie Pasaka? Pasaka huyu haikuwa kondoo.
Ndiyo.
Pasaka huyu ilikuwa ni Yesu Kristo.
Yes, yes.
Na mkisha mchinja Yesu Kristo kama sadaka ya ukombozi wenu, msije mkamvunja miguu yake.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Kuna mtu hajanielewa. Wakati Yesu amekufa, Biblia inasema kwamba Wayahudi walienda msalabani waone kama amekufa.
Ndiyo, ndiyo. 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 Yes.
Kama hajafa wavunje miguu yake.
Yes.
Anasema walipofika walikuta alikwisha kufa, hawakuvunja miguu. Kwa nini? Litimie neno kule, ni usiku wa kukumbukwa, wa kuangaliwa sana. Mkikosea, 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 mmelaani maisha yenu. Kwa hiyo hao wanachinja kondoo, lakini ishara ya Kristo, alafu marufuku kuvunja mifupa.
Ndiyo. Yes.
Ngoja nikusomea kitabu cha Luka.
Yohana sura 19 na mstari wa 31.
Yes, kimbia hapo. Ndio.
Basi Wayahudi kwa sababu ya maandalio,
Wayahudi kwa sababu ilikuwa ni majira ya kwenda kujiandaa na ibada ya kesho,
miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato,
ilikuwa ni sheria miili isikae juu ya msalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa ni siku kubwa kwao.
maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa. Walimwomba Pilato miguu yao ivunjwe,
Walimwomba Pilato miguu yao miguu ya Yesu ivunjwe.
ivunjwe, wakaondolewe.
Unanielewa sasa?
Ndiyo.
Kama huyu Yesu hajafa, vunjeni miguu asije akaondoka hapa, maana tutamweka msalabani, wasije wakamua kwenye misumari akatukimbia. Kwa hiyo mkitaka asitukimbie, vunjeni miguu, asiwe na miguu.
Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili
Askari wakaenda wakavunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa, sio Yesu anayevunjwa, wanavunjwa waliosulubiwa pamoja na Yesu.
na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Ndiyo. Yes. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu.
Walipokuja kwa Yesu na kuona amekwisha kufa, kuna mtu anayenielewa? Kula kumbuka, anasema msile na mifupa yao, msivunje mifupa yao.
Ndiyo, ndiyo. Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji.
Yes, na bado litatimia. Kwa nini achome ubavuni? Kwa nini asivunje mifupa? Na anapochoma ubavuni alifikiri anamkomoa Yesu, kumbe ndio wakati wa andiko litimie, kanisa lipate kuzaliwa.
Yes. Naye aliyeona ameshuhudia, na ushuhuda wake ni wa kweli, naye anajua kuwa anasema kweli,
Unanielewa sasa?
Sasa Mungu yuko kwenye kusudi, sio kwenye tatizo.
Ndio. Yes.
Na maana hata Mkristo anaposimama kuomba, Baba, katika jina la Yesu, Mungu hayuko kwenye speech yake.
Ndio. Ndio. Yes.
Mungu hayuko kwenye speech yake.
Ndio.
Mungu yupo kwenye kusudi la muombaji.
Ndio.
Sio anasikia kile unaomba, anatazama nia ya ndani inayokusukuma kuomba kwako.
Yes. Ndio. Ndio.
Kipi kinakusukuma ufunge? Kipi kinakusukuma usinywe maji, usile chakula?
Ndio. Yes.
Kipi kinakusukuma uombe masaa 3?
Ndio. Yes.
Shida siyo kuomba, shida ni msukumo wa ndani, ile kusudi linaloforce uingie kuomba masaa 3, ndicho kile Mungu ambacho atahangaika nacho.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hangaiki na matukio
Yes.
kama akili za kwetu zinavyotaka kuhangaika na tukio.
Yes.
Tunaelemewa na mambo mengi kwenye maisha kwa sababu akili zetu zimeelemewa na matukio ya ulimwengu.
Ndio. Yes.
Hey, Mungu anataka popote palipo na matukio utazame kusudi, hata kama kuna kusudi la kwake ndani ya hiyo changamoto, usidili na changamoto, dili na kusudi la kwake ndani ya hiyo changamoto.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Sikiliza mwana wa Mungu, hata kama changamoto itachelewa kutoka, dili na hilo lile kusudi lililoko ndani ya hiyo changamoto.
Ndio. Ndiyo. Yes. Yes.
Tukuletee heshima kesho, heshima kesho, heshima kesho. Nilikuwa nasoma kitabu cha Petro, nikamwambia ina maana Mungu unafurahia kuteseka kwangu? Mkisha kuteswa kidogo, mkisha kuteswa kidogo,
Ndio. Ndio.
mkisha kuteswa kidogo,
Yes.
mkaingia kwenye dhiki kidogo, anasema mimi nitakuja kuwatengeneza.
Ndio. Yes.
Na hata anapokuja kutengeneza, yani umeteseka, sema nimeteseka.
Ndio. Nimeteseka.
Yaani kuna watu leo wakiingia kwenye mateso fulani wanatamani Mungu atoke na mateso.
Ndio. Yes. Yes.
Kuna mateso mengine hayatoki.
Yes.
Kama tu hata wenye akili ya kidunia wamekuletea kwinini, kwinini ikija kwenye mwili wako, wamekutundikia dripu, wamekupa dawa zile wanaita kwinini, kwinini unywe, wasikupatia unywe, hazitoi malaria hapo, lazima ziongeze malaria hey.
Ndio. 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 Yes. Yes.
Ndipo sasa alipokunywa kwinini, ndipo mtu anaanza kutetemeka, yani anamvunja masikio huko, anasema yeye huko ndipo kupona kwako. Unanielewa sasa? Kwa sababu zile zikija huwa zinapandisha nini?
Amen.
Homa. Ila itategemeana huku ndani kunaongea nini sasa, sababu hizi zimekuja alafu zinapandisha homa.
Yes. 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 Ndio.
Wewe ndani kunaongea nini? Unaona kifo, unaona uponyaji, ili utabiri huku dawa zinakuboost, zinakushtua, ili tukuone unatabiri nini.
Yes. Yes.
Maana Mungu, nguvu ya Mungu inadhihirishwa katika madhaifu ulio nayo.
Ndio. Yes.
Ukiona unakwepa madhaifu, ujue unapishana na Mungu.
Yes.
Ukiona hutaki matatizo, mimi sitaki majaribu, sitaki majaribu, ujue unakimbia kufanikiwa kwako.
Yes.
Haujanielewa.
Nimesema ukiona unakimbia majaribu, ujue unakimbia mafanikio yako.
Ndiyo. Yes.
Kama utakimbia majaribu, usema sihitaji, ujue mafanikio hayatakayotokee. Yesu hakupelekwa na shetani kwenda kwenye majaribu, kwa sababu level ya heshima yake ilibidi Yesu akajaribiwe jangwani, na anayempeleka kwenye jaribu ni Roho wa Mungu mwenyewe.
Yes.
Ni Mungu mwenyewe anampeleka kwenye kujaribiwa. Why? Huwezi kupata heshima kabla unyenyekevu.
Yes.
Sikiliza, kabla ya uharibifu hutangulia majivuno. Maanake moyo wa mwanadamu hujivuna.
Yes. Ndiyo.
Kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu.
Yes. Yes.
Hujaheshimika na watu, kuna unyenyekevu ulitangulia unao kufunua wewe ni nani, upate kuheshimika kila unakokwenda. Haleluya, haleluya.
Amen.
Nasema na mtu ananielewa?
Amen.
Nasema na mtu ananielewa?
Amen.
Nasema Mungu katika kila jambo lipitalo juu yetu, anachohitaji sana tukifahamu ni kwamba Mungu katika kila jambo linalopita au lipitalo juu yetu, anachokihitaji sana tukifahamu ni kwamba sisi tujitambue kuwa ni watu wa aina gani. Yaani kumbe kuna majaribu yanakuja kwenye maisha ya kwako, si lengo kukuua, si lengo uwe maskini.
Ndiyo.
Ya Mungu anachotaka yaje kusaidia kukufunua wewe ni mtu wa aina gani, yaje kusaidia kufunua akili, ujijue wewe ni mtu wa aina gani, kwa sababu alijua ya kwamba huyu mtu niliyemuumba kama hatafunuliwa jijue yeye ni nani, atakufa kama wanadamu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lengo ya Mungu hataki ufe kama wanadamu, anataka ujitofautishe na watu walioko juu ya uso wa nchi,
Yes. Ndiyo, ndiyo.
utofautiane na watu wa kawaida,
Ndiyo.
ujifahamu, utofautiane na watu wa kawaida.
Yes. Ndiyo.
Siku ukijielewa ukawa wewe ni mtu wa tofauti na maisha wanayoishi watu wa ulimwengu na maisha wanayoishi watu wa kawaida wa ulimwengu huu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sikiliza, ndio siku ya kubeba nguvu mpya ya kwenda kwenye msimu mpya.
Yes.
Kuna vitu vipya vitabadilika, utakuwa ni mtu wa tofauti.
Ndiyo. Yes.
Kila ukitembea thamani yako ni ya tofauti, kwa maana wakikutazama hawakuoni kama mtu,
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Yes.
wanaona giant la mbinguni likikatiza mtaa, wanaona mfalme akikatiza mtaa,
Ndiyo, ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
hawaoni mtu wa kawaida.
Ndiyo.
Shida tuliyonayo, unaonekana mtu wa kawaida, ndio maana unadharaulika katika eneo. Hata wewe mwenyewe unajiona kama pazi, ndio maana unaheshimiki. Israeli, Mungu anasema usiku uwe ni usiku wa kuangaliwa sana,
Yes.
na anaendelea hapo mbele. Ngoja nirudi tena hapo, anaendelea hapo mbele. Kwa nini wa kuangalia sana? Kwa hiyo anasema mmetoka katika mwezi wa Abibu, mmetoka kwenye mwezi wa kwanza. Oh, Rama katalabaya. Kutoka, Kutoka, Kutoka pale pale uliposoma
Ndiyo. Sura ya 12
sura ya 12.
mstari wa 49.
Ehe.
Sheria ni hiyo moja kwa mtu aliyezaliwa kwenu na kwa mgeni akaye kati yenu ugenini. Ndivyo walivyofanya wana wa Israeli wote. Kama Bwana alivyomwagiza Musa na Haruni, ndivyo walivyofanya. Ilikuwa siku ile ile moja
Siku ile ile moja.
Bwana akawatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri kwa majeshi yao. Sura ya 13.
Oh my God. Asema utakuwa na usiku wa kuangaliwa sana sana sana.
Sana. Kwa hiyo nakupa neno hili sio muda mrefu. Masomo umetolewa katika mwezi wa pili.
Mwezi utakuwa mwanzo wa miezi kwenu,
Mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu,
utakuwa ni mwezi wa kwanza
utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli,
Sema na makusanyiko yote ukawaambie,
mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watoe mwanakondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu. Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo.
Yeah. Yoselegato. Okay. Sio neno maelekezo, ngoja nitakupatia neno ile songa. Kwa nini anatoa maelekezo kwenye mwezi wa kwanza kwamba mwezi huu ninaowatoa, jambo la kwanza utakuwa ni usiku ya kuangaliwa sana, usiku wa kuangaliwa sana, wa kuangaliwa sana. Na watoa kwenye giza, mnaelekea kwenye nuru. Lakini ili mfike kwenye nuru, lazima kuna mambo yafanyike. Nione unyenyekevu, nione uvumilivu, nione utii, nione uaminifu.
Ndiyo. Yes.
Na ndio maana walipotoka Misri
Ndiyo.
haikuwa kikomo cha maadui kuwafuatia.
Yes.
Yaani ukiona umefunguliwa leo, usifikiri matatizo yameishi wakati unaishi kwenye ulimwengu.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Walipotoka mbele yao wakakutana na bahari ya Shamu.
Yes.
Mategemeo ya Mungu, Israeli waione njia katikati ya bahari. Kwa bahati mbaya sana, Israeli wakaanza kuiona bahari, hawakuiona njia, wakaanza kulia. Mungu hashughuliki na matatizo.
Ndiyo.
Narudia hii ikae kichwani kwako. Mungu anashughulika na kusudi lililobebwa na hilo tatizo unaloliita wewe tatizo.
Ndiyo. Yes.
Maana Israeli wakaanza kulia. Huoni Mungu akienda kuanza kuambia kwa nini mnalia? Kwa nini mnalilia namna hii? Unaona Mungu anamwambia Musa, una nini mkononi? Sema fimbo. Chapa maji. Akachapa maji, yakagawanyika. Yalipovuka hao Israeli hawakuona tatizo.
Yes.
Waliona amani, waliona kicheko, waliona baraka, wakatunga wimbo mpya, wakaanza kuimba.
Ndiyo.
Mungu akasema okay, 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 tuendelee na safari.
Yes.
Hali akijua hawana vidumu vya maji,
Ndiyo.
akawapitisha kwenye nchi ya ukame. Mimi nataka mpaka wajitambue, walione kusudi lililobebwa na ukame, lililobebwa na matatizo, lililobebwa na maskini walionao.
Ndiyo. Yes. Yes.
Wakijielewa wao ni kina nane, mahali penye ukame watabadilisha na pakawa na maji tele.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Amen.
Kwa sababu ninaona product niliyoitengeneza ni product ambayo nimeiweka kwa mfano wangu.
Ndiyo. Yes.
Ni product ambayo nimeiweka kwa sura yangu.
Ndiyo.
Ina uwezo wa kufanya kile ninachokifanya mimi na yenyewe ikafanya.
Yes.
Kwa hiyo inaipeleka jangwani, ni prove product niliyoitengeneza.
Yes.
Kuna mtu anayenielewa?
Amen. Amen.
Ndio maana unaweza ukaliaga kile hicho ukabaki kwenye tatizo ukasema Mungu mbona nioni? Sio Mungu hakuoni, anaona ni jinga.
Ndiyo.
Yaani umekuwa kama kubwa jinga.
Ndiyo.
Umekaa hapo kama fufuma. Kila wakati hii. Mungu anasema toka kwenye kilio, aanze kuiona baraka yako, aanze kuona uponyaji wako, aanze kuona uzima wako.
Ndiyo. Yes. Amen.
Aanze ukiona uzima unatokea uzima, ukiona baraka inatokea baraka.
Amen. Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Lakini kila
Ndiyo.
anaona unaona laana tayari, wameroga tayari.
Mm. Mm.
Kwa nini usiwaroge wewe? Kuna uwezo ninao nao,
Yes. Yes. Yes.
nimekupa uwezo wa kuumba kila jambo, ya kwamba usichokitaka kakiondoa.
Ndiyo, ndiyo. Yes.
Anasema wewe simama kama Yeremia, nimekuweka kwa ajili ya kupanda, kwa ajili ya kung'oa, kwa ajili ya kubomoa, kwa ajili ya kujenga.
Ndiyo, ndiyo. Yes. Yes. Ndiyo. Yes.
Kitu na kijenga, kitu na kibomoa.
Yes. Yes.
Sijasema uende Biblia,
Eh.
nataka kujielewa wewe ni nani.
Ndiyo.
Mahali walipoinuka wamekupandia ushirikina, anasema nataka nione product yangu inakamata ushirikina, inazungusha, inang'oa, inatupia pembeni, unaendelea na safari.
Ndiyo. Yes. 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 Amen. Amen.
Wanajenga tumalete, anakusanya, anatupia pembeni, anaendelea na safari.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Nataka nione hiyo,
Amen. Yes.
lakini akikutazama unaanza kulia,
Mm.
ni tatizo hili, hata bibi hajawahi kupitia, yaani mimi nina mkosi gani?
Mm. Ndiyo. Mm.
Lakini unajua ukiona limekuja tatizo lililo kubwa kuliko ambayo hajawahi hata kwa wazazi wako, ujue wewe ni wa tofauti zaidi ya wazazi wako.
Mm. Ndiyo. Yes. Amen.
Wewe ni mtu wa tofauti bwana.
Amen.
Wazazi ni wazazi, wewe.
Ndiyo. Yes.
Kasha.
Yes. Yes. Yes.
Maana wewe ni kiumbe cha tofauti.
Yes.
Inawezekana hata wazazi waliokuzaa hawakuwa wameumba kiumbe cha aina gani, hawakujua wamezaa kireda ya aina gani.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Yes.
Walifikiri kireda ni kireda tu, kuna makireda yamezidiana, mengine inaitwa katapila, ili ikipita
Yes. Ndiyo. Yes. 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 Amen.
Hello.
Amen. Mm.
Lakini ukiingia katapila
Yes.
haisubiri uchimbue mfereji, haisubiri uchimbue chini ipita, ndio unakuta inapita yenyewe.
Eh. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Yes.
Alafu kama inapita kama haielewi, na inazoazoa,
Yes. Amen.
inapopita penyewe inataka pawe sakafu, lakini madongo ya machafu unakuta inamimina pembeni, inaenda inaenda shida.
Eh. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Yes. Amen.
Kwa wazazi wamekuzaa, lakini hawajui ni nani wewe, ni mtu wa aina gani?
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Ndio maana mtashindana nao bana.
Yes.
Nasema jitofautishe na watu ulimwengu huu, pokea upako utofautishe kati yao.
Ndiyo. Yes. Yeah. I see.
Wasio kawaida.
Yes.
Mungu anahitaji aone hao walioko kwenye ukame
Ndiyo. Ndiyo.
wakiruhusu mvua.
Yes.
Mvua mzee, mvua inyesha jangwani, tulipo sisi mvua itanyesha, mvua itanyesha jangwani.
Ndiyo. Mm. Yes. Ndiyo.
Hajawahi ota matunda.
Ndiyo.
Anasema kupitia sisi mtende wa Lebanon utaonekana jangwani na watu wataona mafuta.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Amen.
Sasa wanaposema kuna jangwa, watu watasimama kama mtende wamtumainio Bwana, watakuwa kama mtende wa Lebanon.
Amen. Ndiyo. Yes. Ndiyo. Amen. Amen.
Popote iwe ni jangwa, mtende unastawi.
Ndiyo. Yes. Yes.
Wewe ni mti wa aina gani? Mtikise jirani, mwambie mti ni mti, lakini na utofauti na heshima zao ni tofauti.
Ndiyo. Mti ni mti, lakini una utofauti na heshima zao ni tofauti.
Wewe ni mti wa aina gani?
Wewe ni mtu aina gani?
Unanielewa zungumza?
Amen.
Unanielewa zungumza?
Amen.
Mti ni mti, lakini kuna miti yenye heshima na mingine haina heshima.
Ndiyo. Kweli kabisa.
Ndio maana hata wanadamu ni wanadamu, lakini tumetofautiana.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuna mtu na kuna mwanadamu, ni watu wawili tofauti.
Yes. Ndiyo. Eh. Yes. Yes. Yes.
Wewe unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Nisikilize.
Ndiyo.
Neno linasema kwamba ijapokuwa anajiona ni mwanadamu, anasema Bwana akaniambia, ewe mwanadamu, simama kwa miguu yako.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Aseme nakuja kukusimamisha. Ewe mwanadamu, simama kwa miguu yako. Nini maana yake? Jitafute mpaka ujijue wewe ni nani. Ukijijua wewe ni nani, utajiona wewe ni mtu, ni mtu na nusu. Yeye ni tofauti.
Amen. Yes.
Umepambanuka,
Yes.
ukajipambanua, ukajielewa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuna waganga badala ya kuanza kutemeka matuguli wanaanza kukupisha njia.
Ndiyo.
Kwa nini?
Yes, yes.
Kuna mfalme anakatika mtaa, sio mtu wa kawaida, sio mtu wa kawaida.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Unaanza kusema, mbona jamani fulani ananichukia, mbona mimi nikipita huwa anapita njia nyingine. Sikiliza, sio kwamba nakuchukia, sio kwamba nakuchukia, wewe ni mtu wa tofauti na yeye, ndio maana nakuachia,
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Amen.
ndio maana nakuachia njia, sio wala hana chuki na wewe,
Yes. Ndiyo.
wala hana chuki na wewe.
Yes.
Mchungaji anasema kitu gani? Mbona rais akipita barabarani mnampisha? Kwani mnamchukia?
Hapana.
Kwa nini mnampisha?
Heshima yake.
Sio kumbe Mungu anataka wewe kuna vitu vikupishe, sio kwamba wewe uvipishe, ila ili vikupishe lazima ujielewe wewe ni nani.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Sio kama nani anaona sasa.
Amen.
Anasema mwanadamu, simama kwa miguu yako.
Ndiyo.
Kwa nini? Kuna tofauti za wanadamu humo ndani.
Ndiyo.
Kuna wengine ni miba, kuna wengine ni michongoma, kuna wengine ni nge.
Kweli.
Wamo humo ndani unaishi nao.
Ndiyo.
Hebu nisomee hili neno. Kuna mtu anaweza asinielewe.
Ezekieli sura ya 2 na mstari wa 1.
Ndio, akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitazungumza na wewe.
Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami,
Sikiliza, niliposimama Mungu akazungumza na mimi, roho yake ikaniingia, na ilipoingia, sikiliza, kumbuka huyu mwanadamu, nataka tufuatilie.
roho ikaniingia ikanisimamisha. Ndiyo. Ndiyo.
Jambo la kwanza, Mungu anasema mwanadamu, simama kwa miguu yako.
Ndiyo.
Kwa nini Mungu asimame na mwanadamu? Mwanadamu asimame na miguu yake.
Yes.
Hebu rudia tena maneno haya.
Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe.
Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako. Asemi simama na mimi, asema simama kwa miguu yako.
Ndiyo.
Ukiisha simama, nitasema na wewe. Ujue kusudi ndani ya tatizo.
Ndiyo.
Ukitafuta kusudi katika tatizo, ukajua hilo kusudi, mimi nitazungumza na wewe, nitakupa mbinu ya kufanya maamuzi.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Lakini kama utadumu kwenye tatizo, ukaangalia matatizo, mimi siko na wewe.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Naye aliposema nami, roho ikaniingia.
Aliposema nami, kumbuka mwanadamu anasema simama kwa miguu yako, lakini Mungu alipokuja, aliposimama yule mwanadamu, aliposimama yule mwanadamu, manake alipokubali kuokoka, alipokubali kubadilika tabia, alipokubali kubadilisha tabia, aliposimama kwa tabia nyingine, Mungu ndipo alikuja kuzungumza.
Ndiyo. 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 Ikanisimamisha.
Alipoingia ndani ya huyo mtu akamsimamisha. Atamsimamisha mara ngapi wakati alishasimama? Anayesimamishwa wa pili ni nani? Biblia inasema akanisimamisha.
Nikamsikia
Alafu aliponisimamisha nikamsikia yeye aliyesema nami.
yeye aliyesema nami.
Wakati ninaokoka nilikuwa ni mbumbumbu, nilisimama kama mwanadamu kwa miguu ya kwangu.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Wakati nimebadilisha tabia, Mungu akaanza kuzungumza mimi automatically akanisimamisha.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Ndipo nikaanza kuelewa sasa mambo ya kiroho.
Yes. Amen.
Kuna mambo naanza kuyaelewa sasa, naanza kuyang'amua sasa, naanza kuyafahamu sasa.
Ndiyo. Yes. Yes.
Kuna vitu vinabadilika, kuna vitu vinabadilisha sasa.
Ndiyo. Ndiyo.
Oh, nikamsikia yeye aliyesema nami akaniambia, mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israeli.
Akaniambia, mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israeli.
Yaani nilipoitika nikasimama, akanisimamisha, ndipo akaanza kunituma kama mfanyakazi pamoja na yeye.
Ndiyo.
Kwa hiyo na mimi Mungu anaanza kujivunia product yake kwamba hii inaweza kufanya naye kazi, naweza kuifanya kazi pamoja naye.
Yes.
Ndipo anasema oh, nilipoona hiyo akaanza kunituma mwanadamu na kutuma kwa wana wa Israeli.
Ndiyo.
Wa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao, wamekosa juu yangu, Naam, hata hivi leo, na wana wa hao wana,
Wa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao, wamekosa juu yangu. Naam, na hata hivi leo, na wana wa wana,
nyuso zisizo na haya,
wana nyuso zisizo na aibu, Na mioyo yao ni migumu.
na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia, Bwana Mungu asema hivi, nao kwamba watasikia,
Mimi nakutuma kwa hao, nao utawaambia, Bwana Mungu asema hivi, ukihubiri kwamba watasikia au kwamba wamegoma kusikia, hawataki tu.
au kwamba hawataki kusikia, Maana ndiyo nyumba ya kuasi hao.
Ujue kwamba hiyo ndio nyumba ya kuasi.
Hata hivyo watajua ya kuwa,
Hata hivyo kama watakataa kusikia, utawaambia funga zipu zipate mimba za madhara, wakagoma.
Ndiyo. Ndiyo.
Asema wala usihangaike nao.
Ndiyo.
Hata hivyo watajua ya kama nabii alikuwepo miongoni mwao.
Ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao. Na wewe mwanadamu, usiwaogope hao, wala usiogope maneno yao, Ijapokuwa,
Na wewe mwanadamu, usiwaogope hao, wala usiogope maneno yao. Sikiliza, wenye maneno hayo tumetofautiana, ijapokuwa wengine ni miiba na michongoma, wanaishi pamoja na wewe, Ndiyo.
Ndiyo. Miiba na michongoma hii pamoja nawe, nawe unakaa katikati ya nge.
Alafu sio, usisahau kwamba unaishi na miiba tu, unaishi na michongoma tu, wengine ni nge, wakikung'ata na maumivu makali.
Ndiyo. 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 Yes. Usiogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao.
Usiyaogope maneno yao, wala usifadhaike, Sababu wasikutishe na nyuso zao,
Ndiyo, wajapokuwa ni nyumba yenye kuasi.
Wajapokuwa ni nyumba ya kuasi.
Nawe utawaambia maneno yangu,
Wewe hubiri tu neno langu, Ukiona umehubiri wamehama kanisa, waambie nenda safari njema.
kwamba watasikia, Ndiyo. Au kwamba hawataki kusikia, Maana hao wanaasi sana.
Hey! Maana hao wanaasi sana.
Bali wewe mwanadamu, sikia neno hili
Ndiyo, sikia neno hili, sio maneno ninalokuambia, usiwe wewe mwenye kuasi.
ninalokuambia, usiwe wewe mwenye kuasi kama nyumba ile yenye kuasi.
Manake jitofautishe na hao makahaba. Ukisimama na Mungu, jaribu kujitofautisha na walevi, jaribu kujitofautisha na wezi, jaribu kujitofautisha na wazinzi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Usiwe kama wao.
Funua kinywa chako, ule nikupacho.
Fungua kinywa chako, Ule nikupacho. Rizika, kataa vitu vya hongo.
Ndiyo.
Rizika na ninachokupa.
Yes. Nami nilipotazama, mkono ulinyoshwa kunielekea,
Nami nilipotazama, mkono ulinyoshwa kunielekea, na tazama, gombo la chuo Bwana akanilisha.
na tazama, gombo la chuo lilikuwa ndani yake.
Sikiliza, kwenye mkono wa Mungu uliponyoshwa juu ya mtu huyo, gombo la chuo, chakula cha roho yangu kilikuwa mkononi mwake.
Ndiyo. Ndiyo.
Gombo la chuo lilikuwa mkononi mwake, ndiyo.
Ndiyo. Akalikunjua mbele yangu, nalo lilikuwa limeandikwa ndani na nje.
Akalikunjua mbele yangu, nalo lilikuwa limeandikwa ndani na nje.
Ndani yake alikuwa ameandikwa maombolezo na vilio na ole.
Ndani yake ilikuwa imeandikwa maombolezo na vilio na ole. Ehe,
Sura ya 3.
Hiyo kitabu cha Isaya 10 tu ameandikwa maombolezo na ole. Kwa nini maombolezo na ole? Rudi kwenye kitabu cha Petro sura ya 5, anasema
Ndiyo.
ni ujapopita kwenye mateso na dhiki, mimi nitakutengeneza.
Ndiyo. Yes.
Nitakisha kutengeneza, anakutia nguvu. Sikiliza, kumbuka Yesu alikuja kama fundi landa, na fundi landa anapokuja kwenye maisha kwako, kama wewe ni mbao, lazima ujue atakuja na msumeno, atakuja na msumare, atakuja na nyundo, atakuja na patasi, atakuja na landa.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ndiyo. Waraka wa kwanza
Ubao wake unyoke. Soma.
Waraka wa kwanza Petro sura ya 5 na mstari wa 10.
Yes.
Na Mungu wa neema yote,
Na Mungu wa neema yote
aliyewaita kuingia katika utukufu wake
aliyewaita kuingia katika heshima yake
wa milele katika Kristo,
ya milele katika Kristo.
mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, Mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, Mkiisha kuteswa kwa muda kidogo.
Ufanyeje? Rudia tena. Hawajasikia, hawajasikia.
Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo,
Hey. Ndiyo. Kisha kuteswa kwa muda kidogo.
Yeye mwenyewe.
Kumbe anakusubiri katikati ya pito unayopitia, bado anasubiri mpaka siku utakayoona kusudi lake.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Unanielewa eh?
Ndiyo.
Unanielewa eh?
Ndiyo.
Ukisha kuteswa kidogo unafinywa, Mungu nisaidie. Mungu aji anataka kujipambanue ni nani?
Yes. Ndiyo. Yeye mwenyewe atawatengeneza.
Kwa sababu ukijipambanua ni nani utaanza kusema Mungu nisaidie, leo ninaangamia.
Yes. Ndiyo.
Sasa katika jina la Yesu.
Yes.
Asante Bwana Yesu kwa sababu kila ninapopita kwenye hili jaribu, wewe Bwana unipigania, wewe Bwana unipeleka viwango vingine.
Ndiyo. Yes.
Kwa maana umesema nijapopita kwenye haya hata huu umaskini naopitia, umesema uinua wanyonge kutoka mavumbini.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Yes.
Asante kwa sababu unaniinua. Imefunguka akili, imefunguka akili.
Yes. Yes.
Kumbe nimeona
Ndiyo.
utakapoteswa kitambo kidogo,
Mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza.
Alafu anakuja kufanyaje?
Kutengeneza.
Yaani umepita kwenye mateso, alafu anakuja analanda tena.
Na kuwathibitisha.
Ndio maana hata Daudi aliambia chagua, ufie mikononi mwa adui au mikononi mwa Mungu.
Ndiyo. Yes.
Chagua. Kifo ni kifo. Wewe unachagua ufie wapi? Daudi akasema nataka nifie mikononi mwako. Unanielewa eh? Viboko vya maadui havinaga faida.
Ndiyo.
Nataka viboko vya kwako Mungu. Je, ni kweli hata wewe ulioko hapa uko tayari kupigwa na Mungu? Akunyoshe kama fundi seremala, akunyoshe kama fundi landa, aje apigishe landa mpaka tabia yako. Unajua shida wala si maombi yako yameshindwa kujibiwa.
Ndiyo.
Shida ni fikra zako unazowaza zinapingana na maombi unayoyaomba
Yes. Ndiyo, ndiyo.
na zinamzuilia Mungu asijibu chochote.
Yes.
Kwenye mdomo unaomba Bwana nitendee hiki, fikra zako zinasema ulichokiomba haupokei.
Yes.
Kwa nini sipokee? Unaona, kwani unaanza bibi yako leo kuinuka? Wewe angalia hapa generation kwa kweli. Ndio maana kuna watu leo fikra zao zimejaa historia, tena historia ya mambo yaliyopitishwa na bibi zao.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Hawana historia ya ukuu wa Mungu kwenye maisha yao, wana historia ya mambo machafu.
Yes. Yes.
Mungu asema kaka, wale niliumba kwa sura yangu, kwa mfano wangu, mimi sikuwekeza historia ya woga, sikuwekeza historia ya magonjwa, sikuwekeza historia ya maskini.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kuna historia ya utajiri ndani yao,
Yes.
kuna historia ya afya ndani yao,
Ndiyo.
lakini wanaona matatizo. Mimi nimesema waone kusudi, kwa sababu mawazo yangu ni mema kila siku,
Yes.
ila hawaoni kusudi. Ndio maana hata leo wengi makanisani tunatiana moyo, mnaenda kutiana moyo, ukisemwa ukiambia hili tatizo ulionalo, shida sio ugonjwa, shida ni tabia yako.
Ndiyo, ndiyo.
Watu wanakasirika.
Kweli.
Siji hata kabla yake, siji, siji, siji. Kwani kwa hiyo wanaanza kusema sema tabia, tabia, tabia. Yeye ataweza? Mtu mmoja akaniambia, lakini baba, kiukweli tuzungumze, tuombeane tu baba, yaani tuombeane kwenye hili, tuombeane neema ya Mungu iingilie kati.
Ndiyo. Ndiyo baba. Kweli.
Nikasema kwa nini mwanangu? Unajua baba, unasema tufunge funge zipo kwa sababu wewe umeoa na mimi siku nikiolewa nitatulia, lakini bado nahangaika nipate wa kufanana naye.
Hapo.
Nikamwambia mwanangu, si kila maji yanapimwa na nyayo za miguu.
Kweli kabisa.
Wewe endeleaga kuchovya chovya, utafikiri kila maji yanapimwa na nyayo za miguu,
Yes.
utapoteleamo.
Yes.
Asa baba, liwalo na liwe, ila niombee tu Mungu anipe mtu sahihi. Nikamwambia kwa sababu hiyo mimi wala siwezi kuombea hilo.
Yes.
Wewe ungeniambiaje mwanangu? Sasa ungeniambia baba niombee ili mimi Mungu anibadilishe niwe mtu sahihi.
Yes.
Nitamwambiaje Mungu akuletee mtu sahihi na wakati wewe sio sahihi?
Yes, yes, yes.
Unasema Bwana nipe mtu sahihi, wewe ni sahihi.
Hapo sasa.
Tuanze kwako kwanza.
Kweli, kweli.
Anasema baba, kwa mambo haya. Akaja siku moja. Sema baba, najiunga na uimbaji. Unataka kuimba hapa. Ni vizuri bwana. Ni vizuri mwanangu. Ila naye imba hapa. Yaani umeolewa, haujaolewa, nitakufuatilia. Nikiona huko kwenye kona kona, unajua hata mbele za watu nitakusema ulitoka jana na fulani.
Ndio.
Omba macho yangu yasifungue. Asa mimi, nikiwa huku nitatulia. Nataka nibadilike. Haya. Tukaenda mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Hey. Wimbo likasoma vibaya. Nikamwambia mwanangu, hizo kona ulizopita tangu leo zipande madhabahuni. Akasusa kuja kanisani, akapotelea hapo. Alipopotea mwezi ukapita, mwezi uliofuata nakutana kwenye eneo fulani tayari katumbwa ngumi. Nikamuuliza, mwanangu, ubarikiwe, baba wa huyu mtoto yuko wapi? Tayari. Hamna shida mwanangu, vumilia tu.
Tayari. Kweli.
Vumilia tu. Vumilia tu. Vumilia tu mwanangu, neema ya Mungu itakusaidia.
Kweli.
Neema ya Mungu. Asema baba, lakini mimi mambo yataenda mpaka lini? Sema wewe utaenda mpaka lini? Sio mambo hayo. Ndio maana unaona narudia rudia. Ni Mungu hashughuliki na mambo yao.
Ndiyo. Yes.
Anashughulika na kusudi lililobebwa na hayo mambo yanayoweza wewe yanakutesa.
Yes.
Ukiliona hilo kusudi ndani ya mateso unayoona,
Yes.
Mungu anakuja na anasema, nitakuwa mtesi wa hao
Sisi.
na ni adui wao. Kuna kusudi umeliona, hujaliona kusudi, Mungu awe mtesi wa watesi wako.
Yes.
Sio, unanielewa? Maana kuna tabia umeiona baada ya kuliona ile kusudi.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Kuna tabia umeitumia kufanya maamuzi yaliyomfurahisha Mungu.
Ndiyo. Yes.
Na alipomfurahisha Mungu, Mungu akawa mtesi wa hao wanaotesa.
Ndiyo. Yes.
Mungu akawa adui wa hao wanao.
Amen.
Hafanyi tu.
Ndiyo, ndiyo.
Hafanyi tu.
Yes.
Sikiliza, ngoja nikuchukize tena. Mungu hakupi kitu kisicho na tija kwenye ufalme wake.
Yes, yes.
Chochote anataka kufanya kwako lazima kiwe na faida kwenye ufalme wake.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama chochote unachotaka ufanyiwe unataka kiwe na faida kati ya wewe na mumeo, Mungu atakafanya mno.
Yes, yes.
Havimuhusu. Havimuhusu.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Oh my God, my God. Mungu anataka kujipambanue. Wewe ni mtu aina gani?
Ndiyo.
Je, unajijua kuwa wewe ni mtu wa aina gani? Au pia unapopitia magumu unajiona kama mtu wa kawaida sana, kama mtu asiyefaa, unajiona kama pasi. Kama utajiona hivyo, Mungu hajawahi kuumba panzi hapa akafanya nayo kazi, kwa sababu Biblia inaweka wazi kwenye kitabu cha Wakorintho, anasema sisi tu watenda kazi pamoja na Mungu.
Yes.
Tu nyumba ya Mungu, shamba la Mungu.
Ndiyo. Yes.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Mungu anataka ione product aliyeiumba kwa sura yake, aliyeiumba kwa mfano wake, ikijielewa.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Tikisa jirani yako, mwambie acha kulogwa kanisani, jifunze kutembea kibabe, hautalogwa.
Acha kulogwa kanisani. Jifunze kutembea kibabe. Hautalogwa.
Haleluya.
Amen.
Siku utakayojitofautisha na watu wa dunia, siku utakayojiona wewe unapotembea unatembea kama Mungu, Kama mfalme, ndio siku Mungu atasema haleluya, najivunia mwanangu fulani, nataka leo nikamtembelee fulani. Asema anapokuja sasa, naenda kwa Mungu mwenzangu, naenda kwa Mungu mwenzangu, natembea kwa Mungu mwenzangu, naenda kwa Mungu mwenzangu. Sasa Mungu ukaa katika kusanyiko la Mungu, katikati ya miungu anahukumu. Akisha kwenda kwa Mungu mwenzake, wanafanya maamuzi ya kuadhibu wasiokuwa na adabu.
Ndiyo. Yes.
Niona Mungu kabla hajakaa ndani mwangu, kuna vitu siwezi kuvifanya.
Ndiyo. Yes.
Alipokaa ndani mwangu, kuna vitu naweza fanya, kuna vitu naweza amua.
Ndiyo. Yes. Yes.
Na whatever, hata kama ninaongea kirahisi sana, niongee kwa ukali sana, niongee kwa msisitizo sana, vyovyote, nikisimama kwenye namba yangu nikisema hiki kinawezekana, kitawezekana.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Kwa nini? Nimebadilisha mtazamo, ni mtu wa tofauti.
Yes. Ndiyo.
Hata fikra za kwangu zimekula chakula cha roho, na kwa sababu zimekula chakula cha roho, zimelishwa neno zikashiba.
Yes. Ndiyo.
Angalia hata kufikiri kwangu, asema fikra zinafikiri yaliyo juu, Kristo aliko.
Ndiyo.
Sifikiri wanaoshindana, sema okay, wanachomana na visu na fulani, wale wanagombania nini ugali, wanagombania si nini, kuna maskini.
Mm.
Fikra zangu zinawaza yaliyo juu.
Yes.
Wakati wengine anasema mimi baskeli nitanunua gari.
Mm.
Paulo anaona kugawa magari, kuna muda wa kugawa magari unakuja.
Yes. Ndiyo, ndiyo.
Huyu anasema mimi nyumba nitajenga nini?
Mm.
Paulo anajua, anaona nitajenga nini nyumba za yatima.
Yes.
Afikiria
Amen.
pesha kataraba.
Yes, yes, yes.
Kwani fikra zinatofautiana.
Ndiyo, ndiyo.
Hata kama kana kwa namna hii kanaenda kufa kesho, kwa sababu ugonjwa huu haujawahi kumwacha mtu salama. Lakini wakija kwa jamaa wanasema ugonjwa huu kenyewe kana fikra zilizo juu, hataoni kifo, kanaona uponyaji.
Ndiyo. Yes.
Maombi yake ni haya: Mungu, hapa kitandani mnatoka lini kwa ajili ya kwenda kufungua viwete?
Ndiyo.
Kuna viwete Baba wanatamani kutembea, lakini mimi nimelala huku ninachelewa kuwainua.
Yes. Yes.
Wewe si unaumwa? Anayeumwa na mimi sioni kuumwa, naona kuinua viwete.
Yes.
Sioni kuumwa, naona kufungua macho vipofu. Kwa hiyo mtu yuko viral, anaona tofauti na watu wa kidunia.
Ndiyo, ndiyo.
Na wengi manung'uniko yalipogaa moyoni, hakuna kitu kiliwahi kubadilisha kwenye maisha, sababu akili yako inaona kulogwa, kulogwa, kulogwa,